Naitwa Haji Mrisho Rubibi. Mi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani TAMPRO au Tanzania Muslim Professionals Association. Jumuiya yetu hii ilianzishwa mwaka 1997 na inawaunganisha wataalamu mbalimbali wa Kiislamu ikiwa na malengo hasa ya kusaidia wanajamii juu ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa au ndio malengo makubwa ya taasisi yetu. Hadi sasa tuna wanachama wanaozidi 200 katika fani mbalimbali zikiwemo fani kama za sheria, uchumi, uhasibu, madaktari, wahandisi, wataalamu wa masuala ya dini pamoja na taaluma nyingine. Na sisi mimi binafsi taasisi yetu mwaka huu mwezi wa 10 ulifanya uchaguzi kuchagua viongozi wapya, ambapo mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa jumuiya yetu kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Leo hii tunakutana katika mkutano mkuu wa TAMPRO wa mwaka. Ni mkutano mkuu wa kawaida kwa maana ya kwamba kama taasisi tunatakiwa kufanya mkutano mkuu kila mwaka, na sisi baada ya kuchaguliwa sasa tumeitisha mkutano na huu ni mkutano mkuu wetu wa mwanzo. Mkutano huu kauli mbiu yake inasema kwamba ni mshikamano na utaalamu kwa ajili ya kuihudumia jamii. Hii ndio kauli mbiu, ikiwa ina maana kwamba wataalamu wetu washikamane na watumie utaalamu wao kwa ajili ya kuhudumia jamii. Mkutano wetu huu lengo lake kubwa hasa ni kutengeneza mwelekeo kwa kipindi cha miaka 4 ambapo sisi tutakuwa viongozi. Kwa ajili hiyo tutawasilisha mpango mkakati wetu wa miaka 4, lakini pia tutawasilisha mpango kazi pamoja na bajeti kwa mwaka 2022. Haya ndio malengo hasa ya mkutano huu ambapo wanachama watajadiliana na kushauriana kuona ni namna gani tunaweza, ni vipaumbele gani ambavyo tutavifanyia kazi katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Sasa kama viongozi, ni mambo gani ambayo tunatarajia tutayafanyia kazi katika kipindi cha miaka 4 ijayo? Kuna maeneo makubwa matano. Haya ndio maeneo makubwa ya vipaumbele kwetu. Eneo la kwanza ni kufanya tafiti. Eneo la kwanza ni kufanya tafiti ili kuleta masuluhisho ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii, kwamba kabla hata hatujafikiria kufanya afua au intervention yoyote, basi tuwe tumefanya utafiti na kisha kutoa masuluhisho ya matatizo yanayokabili jamii. Lakini la pili kama wataalamu ni kutoa ushauri wa kitaalamu au tunasema consultant services, kwamba tuna jamii yetu, kuna watu wana changamoto mbalimbali na wanaweza kuwa wanataka ushauri wa kitaalamu katika maeneo yote ambayo tumeyataja. Sisi tutafanya hilo kwa ajili ya kuisaidia jamii katika mambo ambayo wanataka kupata ushauri wa kitaalamu. Eneo la tatu ni kujengea uwezo, ni kujenga uwezo au capacity building. Na kwa sehemu kubwa sana hii tunaifanya kupitia mafunzo, kwa maana ya kwamba kuwa tunatoa mafunzo, tutajengea uwezo taasisi, tutajengea uwezo vikundi na tutajengea uwezo hata vijana katika mambo mbalimbali ambayo wanahitaji kujengewa uwezo ili waweze kufanya mambo kwa ufanisi. Eneo la nne ambalo ni kipaumbele chetu katika miaka 4 inayokuja ni ushauri na utetezi, I mean, ni utetezi. Tunaweza tukasema ni ushawishi na utetezi, kwa maana lobbying and advocacy. Tunapozungumzia hapa utetezi ni kufanya utetezi katika njia za kitaalamu na hasa hasa kuepusha mambo ambayo yanaweza kawa yanaleta misuguano au migogoro katika jamii. Na eneo la tano ambalo tunakusudia kulifanyia kazi katika kipindi cha miaka 4 ijayo ni eneo la kuanzisha kitu kinaitwa miradi uchumi. Miradi uchumi kwa lugha ya Kiingereza inaitwa ni social enterprise. Social enterprise maana yake ni kwamba unaanzisha mradi ambao unakuja kutatua tatizo ya kijamii, lakini wakati huo huo ina uwezo wa kuwa ni endelevu, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa inazalisha na nguvu za kiuchumi, kwa maana ya kwamba ule mradi utakuwa unaendelea. Haya ndiyo maeneo yetu matano ya
Kwa majina anaitwa Dr. Abubakar Kijoji, ni makamu amiri wa TAMPRO. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeweza kuyafanya, lakini machache ambayo tunajivunia nayo ni kuanzishwa kwa SACCOS ya kwanza ambayo tunasema ni Sharia compliance SACCOS ambayo tunaita Tampro SACCOS ambayo mpaka sasa imeweza kutoa mikopo isiyokuwa na riba yenye thamani ya karibu 10 billion kwa watu wa kawaida kabisa ambao wanawekeza pale mitaji yao midogo midogo na wanapata mikopo. Kwa hiyo ni moja katika mafanikio makubwa, na taasisi I mean SACCOS sasa hivi na wanachama zaidi ya karibu 2,000, lakini tuna mpango wa kuipanua zaidi. Sasa hivi imejikita zaidi kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mipango yetu ni kuifikisha kwa kila mkoa ili iweze kuwahudumia watu ambao wangependa wajihusishe na masuala haya ya kuweka na kukopa, lakini pasipokuwa na riba. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa sana ambalo tunajivunia nalo. Lakini pia waandishi wa habari kama mtakuwa mnakumbuka miaka ya mwanzo mwishoni mwishoni pengine elfu tisa, miaka 2000 mwanzoni kulikuwa na harakati kubwa sana hapa ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu kuanzisha mashule. TAMPRO tulishiriki sana kwa kushirikiana na taasisi zingine kuanzisha hamasa ya kuanzisha shule katika misikiti kama unavyoona. Karibu sasa hivi taasisi nyingi za Waislamu, misikiti mingi haikuishia tu kwenye madrasa. Tuliwahamasisha wakaanzisha schools kuanzia nursery na mpaka siwi sekondari. Ukienda karibu kila misikiti ina sekondari au ina primary. Kwa hiyo tunajivunia mafanikio makubwa sana kwa kuhamasisha kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali katika kutoa huduma za taasisi zingine nyingi kama sehemu ya wataalamu ambao tunatoa ushauri kama ndivyo ilivyokuwa, utetezi kwa mara nyingine. Lakini jambo moja kubwa ambalo tumejaribu kushiriki ni katika uanzishwaji wa chuo kikuu. Nafahamu Waislamu wanamiliki chuo kikuu kimoja cha Muslim University of Morogoro ambacho kiko chini ya taasisi ya MDF, Muslim Development Foundation. Lakini kama sehemu ya wataalamu wanataaluma pia tulihusishwa katika kutoa utaalamu wetu katika kuanzishwa, kuandaa mitaala na madokumenti ya chuo. Nashukuru alhamdulillah, wataalamu wetu walichangia sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuna mengi ya kuweza kusema, lakini kwa machache ninaweza nikasema ni hayo.